Kutokana na virusi vya korona.
Pendekezo la kupunguza matumizi ya hela na badala yake kutumia njia ya elektroniki kutumia na kupokea pesa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona linaendelea kukumbwa na changamoto sio haba. Ibrahim Karanja amekutana na wafanya biashara sokoni Karatina, kaunti ya Nyeri, na anaripoti changamoto hizi zinazohusisha ulaghai.
Tegemeo kuu katika maisha, awali likimpa tabasamu kila aliyekuwa nalo, sasa ni mojawapo ya vyombo hatari zaidi. Matumizi ya pesa yametajwa kama mojawapo ya mbinu zinazochangia maambukizi ya virusi vya korona. Hivyo basi pendekezo ni kutumia hela kwa njia za kielektroniki, pendekezo lenye changamoto si haba. Jumamosi sokoni Karatina katika kaunti ya Nyeri. Maelfu ya watu, miongoni mwao wafanyabiashara, wateja na matega pia, wamo mbioni katika shughuli zitakazotia noti au aghalabu sarafu mifukoni mwao. Na kama tulivyoshuhudia, pesa hapa yatumika kama kawaida, toka kwa mmoja hadi mwingine, mkono wa kwanza hadi wa pili.
Mtu wa 20 atakuja, wa 10 atakuja. Hiyo ni pesa ya kupelekwa kwa Mpesa. Nachukua nagaweka kwa mifuko kwa sababu ni kidogo.
Unauza viazi ya bei rahisi kama kasuku hivi, na pia mtu akulipa 50 anakwambia sisi hatutaki kupatiana kulipa na Mpesa, hawataki.
Wapo walojaribu pendekezo hilo, ila kwa sasa wameliepuka kabisa na kurejelea sarafu. Heri zimu ilikujualo halitakula likakumaliza.
Sababu kuna watu wengine wanatumia watu pesa alafu baadaye wana withdraw.
Most of these people have never even dealt with the plastic money in their lives. And most of these women here don't even have phones, and most of them don't even know how to read. So they can be conned.
Japo hatari, wanajaribu wawezavyo kujiweka salama, kunawa mikono mara kwa mara na kutumia vitakasa mikono ambavyo vimekuwa ghali. Viongozi nao wakitafuta kila mbinu kuwafaa raia. Hapa Mathira, juhudi za kusambaza vieuzi vikipewa vyombo vya usalama. Mbunge Rigathi Gachagua akisema kuwa mbinu hiyo ndiyo njia mwafaka ya kuwafikia wengi zaidi.
We just have to enhance the measures of sanitizing so that once you handle some money, you make sure you sanitize your hands and you sanitize the currency.